Mpenzi mtazamaji, kama tulivyozungumza kipindi kilichopita kwamba njia sahihi za kijana kuweza kujitafuta na kujipata katika maisha yake, tunapaswa kuwa na njia kadha wa kadha. Hivyo kama haukupata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho tulianza nacho katika mada hii, basi ni kusii kwa upendo kabisa, nenda ufungue kipindi kilichopita ili uweze kutazama na utapata kujifunza mwanzo mzuri wa kipindi hiki cha Kijana na Ujasiriamali, na hasa katika mada hii ya njia sahihi ya kijana kujitafuta na kujipata. Siku ya leo, kwa neema ya Mungu kabisa, Mungu ametupa kibali tuweze kuendelea pale tulipoishia. Na leo hatutakuwa na mazungumzo mengi sana kwa sababu yako mambo ambayo Mungu amenisemesha kushare na wewe ili uweze kupata maarifa yatakayokusaidia katika maisha yako unavyopambana katika uchumi wako, katika maisha yako kiujumla. Niseme tu kwamba kwanza kabisa lazima fikra zetu kama vijana tuwe na namna ya mtazamo wa fikra za kimungu. Kwa sababu ukiangalia hata maandiko yanatuambia wazi kwamba ni lazima tusitegemee akili zetu tu, bali tutegemee wazo la Mungu katika maisha yetu, ndipo tutaweza kufanikiwa. Wanadamu kupitia elimu zetu, kwenye vyuo tulivyosoma, kwenye taasisi mbalimbali tulikopata elimu, kwenye vyanzo mbalimbali vya taarifa, tumekuwa tukiona kama sisi ni watu ambao tunaweza, ni watu ambao tunafahamu. Lakini niseme tu kwamba hapa ni kituo chako pekee ambacho utazidi kuvuna zaidi na zaidi. Na leo tutaendelea na ile njia sahihi ya nne ambayo ni njia ya kutoka ulipo kwa imani. Kijana mwenzangu, kwa namna yoyote ile mazingira huwa yanatumeza. Mazingira tuliozaliwa, mazingira tunayoyakulia, au unakuta kuna ile mob psychology, ule mkusanyiko wa watu ambao wanatuzunguka kwenye maisha yetu unasababisha hata zile future zetu au mitazamo yetu na kusudi lake Mungu linapotea ndani yetu. Kwa sababu ni kweli iliyo wazi, wengi tunashindwa kuhama kwa sababu tunakuwa tuna imani zaidi na mazingira yanayotuzunguka. Tazama, tukiangalia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17 tunasoma habari za Abraham ambaye Mungu alimtokea kwa namna ya kipekee kwa ajili ya uchaji wake wa Mungu, na alimkubali Mungu kwa namna ya kipekee, akamtumainia Mungu, akawa ameenenda katika namna ya usafi kabisa kama tulivyosema kwenye kipindi cha kwanza. Ibrahimu baada ya kutoka kwenye lile jina la Abraham, Mungu alimhamisha. Naomba nikufundishe jambo kijana mwenzangu. Kuhamisha jina sio kwamba na mawazo yako yatabadilika, lakini jambo lililopo tu moja unapaswa kuelewa kwamba kuhamishwa jina maana yake ni kutoka katika wadhifa fulani au kutoka katika asili fulani ili kuelekea kwenye mtazamo wa asili nyingine. Na asili tunayotafuta ni asili ya Mungu. Sisi ni wana wa Mungu na tunaliamini hilo, na ndio maana tunaamini kwa imani kwamba tuko tayari kuweza kuhama. Kwa hiyo hata wewe leo unaweza ukahama. Ibrahim alihama na Mungu alimwambia, ukisoma hiyo sura yote utapata kuelewa kwamba toka wewe kwenye hiyo nchi. Na alipotoka aliona kabisa kwamba kweli Mungu hakumdanganya na Mungu hajawahi kudanganya, ila aliamini kwanza. Kwa hiyo hata wewe leo, hebu kuna uwezekano mkubwa umeshikiliwa na mazingira. Kuna uwezekano mkubwa kuna mambo yamekuzingira, kuna chakula unachokipata cha akili kinakuwa ni chakula ambacho kinakukengeusha. Nikusii tu mwana wa Mungu, kwa imani kabisa tukiendelea kumtumaini Mungu katika maisha yetu, bado tuna uwezo wa kutoka tulipo. Inawezekana ulikuwa unaona kwamba labda kufanya biashara kubwa kubwa, kufungua kampuni kubwa kubwa, kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa ni vya watu fulani ambao tayari wanafanya vizuri, lakini la hasha. Naomba nikutoe kabisa kwenye hiyo tafakari, kwa sababu Mungu, kila mwanadamu kama nilivyosema, ni kwamba kuna kitu ameweka ndani yake. Kwa hiyo inawezekana hata wewe kijana mwenzangu naye nitazama sasa, kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ambalo ni kubwa, ni hatima ya maisha yako wewe pamoja na watu wanaokuzunguka. Inaweza kuwa umeitwa kwenye ukoo wako, inaweza kuwa umeitwa kwenye taifa lako, au umeitwa kwenye mataifa. Kwa hiyo bado una uwezo wa kutoka hapo ulipo. Na kutoka ulipo maana yake ni kwamba ni kukataa hali ya mazingira yanayokuzunguka. Na ndiyo maana ya imani.
Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Uwe na uhakika ama bayana ya vitu ambavyo havionekani. Kwa hiyo bado tunapaswa kuenenda kwa imani, ndipo tunakuwa na uwezo wa kuweza kutoka pale tulipo. Lakini sio hivyo tu, tunatakiwa kuwa na mtazamo wa kuwaza mambo yaliyo makubwa. Unajua kile ambacho unakilisha au kile ambacho unaulisha moyo wako na nafsi yako ndicho kinachotoka huku nje. Mwanadamu ameumbwa katika mfumo wa kupokea, na kile kinachoingia ndicho kinachotoka. Inategemea na watu ambao wanakuzunguka. Wako marafiki ambao wamekuwa wakikushauri kwamba ili uweze kutoboa, uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, lazima uende kwa Kalumanzila, uende kwa mganga fulani ili akakuague, ili akakufanyia matambiko. Lakini bado tunakuwa tunaalika zile asili zetu ambazo si sawa. Kwa hiyo bado tunapaswa kabisa kuhama kwenye ile asili ambayo na inatutafuta, na hiyo asili inaonekana katika ile jamii yetu tulionayo. Kwa hiyo tunapokuwa na mtazamo wa mambo makubwa, maana yake tunakuwa na mtazamo wa kusaidia na wengine. Tazama Ibrahim, yeye baada ya kuhama, ahadi ya Mungu na agano la Mungu kwake likawa ni kwamba utakapoenda mimi nitakuongeza wewe na uzao wako. Kwa hiyo kijana mwenzangu, ingali tu Mungu amekupa neema ya kuwa na uhai na umepata fursa ya kutazama Hallel TV, ninaamini kabisa kuna kitu ambacho kinaumbika katika moyo wako, na Mungu anaenda kukuhamisha katika jina la Yesu, na wewe utaenda kufanya mambo makubwa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya taifa pia. Bado tunapaswa kuwa na mitazamo ya namna hiyo ya kutoka hayo maeneo ambayo tumeshikiliwa. Ziko asili ambazo ni roho ambazo zinakuwa ni za kiasili zinazotufuatilia kulingana na asili zetu za mazingira ambayo yanatuzunguka. Lakini mwana wa Mungu niseme, ni neema iliyoje hata kupata nafasi hii ya kusikia kipindi hiki na kukitazama, kwa sababu naenda kubadilisha mindset yako na uwe na mtazamo chanya wa kuweza kubadilika na kupata namna ya kujitafuta na kujipata katika maisha yako. Lakini pointi nyingine niseme tu ni kwamba ni namna ya kuweza kupanda mbegu. Mwana wa Mungu, pamoja na kwamba Ibrahimu alikuwa hana uzao mwingi, lakini bado alikuwa mwaminifu hata kwa kile kidogo alichokuwa nacho. Mungu alimpa nafasi ya kumpa mtoto ambaye ilikuwa ni mtoto wa kipekee. Kwa tafsiri ya kawaida unaweza ukasema kama vile Ibrahim kwa namna fulani alikuwa amechanganyikiwa. Lakini la hasha, kwa sisi ambao tunamwamini Mungu, tunaosoma maandiko katika jina la Yesu, tunaamini kabisa kwamba tunapokuwa na imani, hata vile vitu vidogo tulivyo navyo bado tukawa tuna uwezo wa kupanda mbegu. Wewe kwa kile ambacho unakifanya, inawezekana ni biashara, inawezekana ni jambo lolote, kupitia hicho kidogo, hebu tazama kwa sura ya wingu dogo. Biblia inaniambia kuna namna unaweza ukaliona wingu dogo, na hilo wingu dogo likasababisha mafuriko ya baraka katika maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kujipata, kufika kwenye ile hatima iliyo kubwa ya maisha yako, ni lazima uanze na kile kidogo. Hatumaanishi kwamba biashara yako ndogo unayofanya katika soko kwamba hauwezi ukamtolea Mungu. Ni kuweka uaminifu. Tujitahidi katika malimbuko, tujitahidi katika kutoa zaka, tujitahidi katika shukrani, tujitahidi katika matoleo yote ambayo yanaandikwa katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Na hapo tutakuwa tumetengeneza ile hatima iliyo njema, tutakuwa tumeipata ile hatima iliyo njema. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ninaamini kwamba ni namna fulani ambayo shetani huwa anapitisha mawazo ya kutupotosha na kusema kwamba nitatoa labda nitakapokuwa na milioni kadhaa, nitatoa labda nitakapokuwa na kiasi fulani cha fedha. La hasha, tujitahidi katika vile vile vidogo tulivyo navyo, tutakuwa tumepata namna ya neema ya Mungu kutupeleka katika hatima iliyo kubwa. Mwana wa Mungu, niendelee kukualika tena, na hapa sio mwisho wa somo hili na mada yetu hii. Amini tu kwamba kijana katika njia sahihi ya kujitafuta na kujipata, bado tunaendelea na series nyingi ambazo utapata elimu ya kutosha itakayokukuza kiroho pamoja na kimwili. Hivyo mwana wa Mungu, kijana mwenzangu, endelea kujiungamanisha, na kama unaona kwamba mafundisho haya yamekuwa ni mafundisho ya kukuinua, basi jitahidi hata kukopi hii linki, ukashare na watu wengine, ukasubscribe, ukalike. Lakini sio hivyo tu, kama Utakuwa na maoni pia unaweza ukaandika kwenye comment na sisi tutapitia ili kuweza kukujibu. Mungu akubariki. Nikuombee. Bwana Mungu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu kijana mwenzangu ambaye amepata nafasi, ametumia muda wake kwa ajili ya kujifunza pamoja na mimi hili neno ambalo liliweka ndani yangu. Naomba ukambarikie, ukamuinue. Nenda kamtoe mahali aliposhikiliwa na zile asili. Uende ukamuinue katika biashara zake. Uende ukampeleke katika lile taifa ambalo ulimkusudia. Uende ukampeleke katika ile hatima kubwa uliyomkusudia. Na neema yako ikasimame juu yake ili akapate kustawi, biashara yake ikainuke, akawe faida ya uzao wake, ukoo wake na taifa pia. Ninaomba kwa neema yako nikiamini kwamba itakuwa ni matokeo mema katika maisha yake na katika uzao wake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Karibu kipindi kijacho.